Mfalme wa wafalme, uliye mfalme wa wafalme, unastahili, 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 unastahili. Viumbe vyote vinakutukuza, viumbe vyote vinakutukuza, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe uliyejaa heshima, ni wewe uliyejaa adhama, ni wewe uliyejaa uwezo, ni wewe uliyejaa nguvu, ni wewe unayetenda kwa namna ya ajabu, ni wewe unayetenda kwa namna ya ajabu. Uweza wako ni wa ajabu. Tunakusifu, tunakuinua, tunakutukuza, tunakutukuza. Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili mfalme wa utukufu. Hakuna aliye kama wewe, hakuna kulinganishwa na wewe. Ni wewe peke yako Mungu unayestahili, Mungu unayestahili, unayestahili heshima, unayestahili adhama, unayestahili utukufu. Hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Ni wewe peke yako umetukuka, ni wewe peke yako umetukuka, ni wewe peke yako umetukuka. Ni wewe Alfa na Omega, ni wewe Mungu mwenye uwezo, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe mwanzo na mwisho. Unastahili heshima na adhama, na hakuna aliye kama wewe, hakuna kufananishwa na wewe, hakuna kulinganishwa na wewe. Ni wewe Bwana. Tumekusanyika mahali hapa ili tuinue sifa, ili tuinue sifa, ili tuinue sifa kwa wewe uketie katikati yetu, kwa wewe uketie katikati yetu. Katika anga la uweza wako umejaa sifa, umetukuka sifa, umetukuka sifa. Ni wewe Bwana wa mabwana. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa fadhila zako, asante kwa matendo makuu unatenda katikati yetu kila wakati, katika jina la Yesu. Asante Alfa na Omega, asante Bwana wa mabwana. Unastahili, ni wewe peke yako unastahili, ni wewe peke yako. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna mwingine atakayekuja kufanana na wewe. Ni wewe peke yako. Miisho yote inakutukuza, miisho yote inakutukuza, miisho yote inakutukuza, miisho yote inakutukuza. Ni wewe Alfa na Omega, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe shujaa wa vita, ni wewe Mungu usiyeshindwa, ni wewe Mungu jemedari wa vita. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unastahili, unastahili, unastahili. Hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Umetukuka juu, umetukuka duniani. Ninakuabudu, ninakusifu, ninakutukuza na kukuinua kwa ajili ya uweza wako wa ajabu, kwa ajili ya uweza wako wa ajabu, kwa ajili ya uweza wako wa ajabu. Hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu msifu Bwana kwa makofi yako, kwa kumshangilia. Haleluya, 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 haleluya. Hebu naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neema ya ajabu ambayo Bwana ameachilia tena juu yetu siku ya leo. Neema hii ni kubwa sana. Hebu tuangalie kile kitabu cha Danieli. Tuangalie kile kitabu cha Danieli 10 kuanzia ule mstari wa 10. Danieli 10 mstari wa 10. Haleluya. Biblia inasema, natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, Huyo Mikaeli, mmoja wa hao watu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuangalie pia kile kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ile ya 9. Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari ule wa 35. Nehemia 9 mstari wa 35, wa 36 na 37. Anasema 36, anasema, tazama sisi hapa tu watumwa leo katika habari ya nchi uliowaapia baba zako wapate kula matunda yake na mema yake. Tazama sisi hapa tu watumwa ndani yake, nayo yawapatia faida nyingi wafalme uliowaweka juu yetu kwa sababu ya dhambi zetu. Tena wana mamlaka juu ya miili yetu na juu ya wanyama wetu kadiri wapendavyo, nasi tu katika dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa katika maombi ya siku 21. Lakini Biblia yangu inaniambia tangu siku ile ya kwanza alipotia ufahamu akajinyenyekeza kabla hata hajaanza kuomba, alipotia tu moyo wake ufahamu na kujua kwamba anahitajika kuomba kwa ajili ya wana wa Israeli, Biblia inasema tayari majibu yake yaliachiliwa, maneno yake yalisikika. Haleluya, haleluya. Mungu alishaachilia majibu yake. Lakini huyo malaika Gabrieli anasema nilipingwa siku 21 na mkuu wa ufalme wa Uajemi, alinizuia. Kuna ujumbe ambao nilipewa kwa ajili ya kukuletea, lakini huyu mfalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye Waefeso 2:2 anasema kuna mfalme wa uwezo wa anga. Kuna mfalme wa uwezo wa anga. Kuna mbingu tatu. Mbingu ya kwanza ni hii tuliyoko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ya pili, hapo juu kuna wafalme. Alafu mbingu ya tatu kuna mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya. Mbingu ya tatu kuna mfalme wa wafalme. Sasa hapo kwenye mbingu ya pili Paulo anasema ninamjua mtu mmoja katika Kristo. Anasema yapata miaka 18 sasa. Huyu mtu kama alikuwa ndani ya mwili sijui, kama alikuwa nje ya mwili sijui. Paulo alikuwa anajizungumzia mwenyewe. Anasema huyu mtu alipaa juu, alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Mpaka mbingu ya tatu akasikia maneno yasiyosikika bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hiki kitu kwamba kwenye hili anga la pili ni anga la wafalme. Na hapa kwenye hili anga kuna vitu vingi sana ambavyo vimezuiliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna majibu ya watu wengi, kuna baraka za watu wengi zimezuiliwa hapa kwenye anga ambalo wanaotawala hapo ni wafalme. Biblia inaita wafalme au wakuu wa anga. Anasema kwenye Waefeso 6 mstari wa 12, anasema vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni juu ya falme, na mamlaka juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vyema ukatambua wakati unapambana na mizimu ya ukoo au roho za huko kwenu zinazokutumikisha au nguvu za kichawi, ujue pia kuna wafalme, kuna wafalme, kuna wafalme katika ulimwengu wa roho ambao hawa wachawi na mizimu na aina ya mapepo na majini ni vibaraka vyao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna renki ukifikia unaanza kupigana vita vya ufalme. Haleluya. Haleluya. Unaanza kupigana vita vya ufalme. Ndio maana Paulo anasema vita vyetu ni juu ya falme. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kwenye vita vya Danieli, baada ya majibu yake kuachiliwa, ilibidi Mikaeli, Gabrieli anasema ni mtu wa mbele katika majeshi ya mbinguni, ni amiri jeshi katika majeshi ya malaika wa mbinguni. Anasema ilibidi aachiliwe ili aje kuninasua, kunitoa kwa yule mfalme wa uwezo wa anga, ili nikuletee kile ambacho Mungu amenituma nikuletee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tumesoma hapa kwenye kitabu cha Nehemia. Nehemia tumeangalia hiyo sura ya 9 mstari wa 27, mstari wa 36 na 37, anasema tazama, sisi hapa ni watumwa leo, na katika habari ya nchi hii uliowapa baba zetu wapate kula matunda yake na mema yake, tazama sisi hapa ni watumwa ndani yake. Kwa nini? Anasema sisi ni watumwa ndani yake. Anasema na hii nchi inawapatia faida nyingi wafalme uliowaweka juu. Haleluya. Uliowaweka juu, hata wana mamlaka juu ya miili yetu, juu ya wanyama wetu, kadiri wapendavyo wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli waliingia kwenye nchi ya Misri, ya Kanaani, ambao baba zao waliapiwa na Mungu ili wale matunda na mema yote yaliyoko kwenye lile taifa. Haleluya. Lakini angalia, anasema sisi hapa ni watumwa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna wafalme juu yetu. Mtu akishakuwa juu yako, it means wewe uko chini. Haleluya. Haleluya. Mtu anapokuwa juu yako anakuwa na uwezo, wewe unakuwa chini yako. Ndio maana anasema vita vyetu ni juu ya falme katika ulimwengu wa roho. Kwenye hili anga la pili kuna wafalme wamekaa hapo, wanazuia majibu ya maombi yako, wanazuia baraka zako. Ni maandiko yanasema, hebu simama juu, simama juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Paulo anasema kuna mtu alipasua mpaka anga la tatu, akaanza kusikia maneno yasiyosikika, akaanza kuona vitu ambavyo bado havijaonekana. Hebu twende katika ulimwengu wa roho, anza kuangusha wakuu wa anga, anza kuangusha wakuu wa anga. Vita vyetu ni juu ya falme katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rasatakataya roboshekeperiamando, kwa jina la Yesu ninaangusha, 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 ninaangusha wakuu wa anga waliokaa kwenye anga langu la kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye hivi vita Mikaeli anahusika, mkuu wa majeshi ya mbinguni anahusika kwenye hivi vita vya ufalme, kwa jina la Yesu. Angusha, angusha, angusha kila ufalme ulioinuka, kila ufalme ulioinuka kwa kusudi la kuzuia, kwa kusudi la kuzuia, kwa jina la Yesu. Angusha, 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 rapa pa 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 rando sakataya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna vitu utasikia, kuna jumbe utazipokea. Oh raba, kwa sababu kuna wakuu wa anga wamekaa hapo kwenye anga, wanazuia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule mfalme wa uwezo wa anga, raba ba Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, namlipua, ninamwangusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lipua, lipua, lipua wakuu wa anga kwenye anga lako la maombi, wakuu wa anga kwenye anga lako la kiuchumi, kwenye anga lako la kihuduma, kwenye anga lako la ndoa, kwa jina la Yesu, angusha, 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 angusha. Vita vyetu ni juu ya falme, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Naona kuna wafalme wanaanguka, malaika wako kazini, malaika wako kazini. Robo sheketeria rasakata ya mando resheteria mando, kwa jina la Yesu nalipua wakuu wa anga, wafalme wa giza, nalipua, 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 nalipua. Naona kuna mtu mmoja amefunga. Oh, rababababa, kuna wafalme wa anga wanazuia, wanazuia maelekezo, wanazuia maelekezo, wanazuia maelekezo.
Ndiyo.
Rababababa, nalipua, nalipua, nateketeza kwa jina la Yesu. Naangusha kila ufalme, naangusha kila ufalme, napasua mbingu, napasua anga, napasua anga, nalipua hilo anga la pili waliokaa wafalme. Nasema yupo mfalme wa wafalme, shujaa wa vita, shujaa wa vita, rakasata ya mando, kwa jina la Yesu naangusha kila ufalme katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ram. Rika. Hale.
Haleluya, haleluya.
Reb.
Ni vyema ukaelewa katika ulimwengu wa roho, kwenye mbingu ya pili kuna vita ya ufalme ili vitu vyako viachiliwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Hebu toa kelele za shangwe zitakazopasua anga, majibu yako yaachiliwe, baraka zako ziachiliwe. Hey, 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 hey. Achilia kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Hale. Jesus.
Robo shata. Kuna malaika wataanza kukuletea ujumbe.
Damu
Kuna sauti ya Mungu utaanza kusikia ikikupatia maelekezo juu ya nini cha kufanya kwa ajili ya yale yote unayohitaji kutoka kwa Bwana.
Rika. Tono.
Hebu mshangilie tena Yesu.
Yeah.
Haleluya, haleluya.
Ni wema wake Yesu. Hallelujah. Ni wema wake Bwana. Ni wema wake Bwana. Ni wema wake Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Shike mwenzako mwambie ni wema wake Bwana. Yaani ndio Ijumaa ya mwisho. Ni wema wake Bwana. Shike tu mwenzako mwambie ni wema wake Bwana. Sio nguvu zangu, sio akili zangu. Mshike mwambie kwa kweli 2022 ilikuwa na mambo yake. Kama hakuwa Mungu. Haleluya. Ni wema wa Bwana. Hata wewe. Ni wema wa Bwana.
Bwana.
Repeke sekete. Lelemendarabosakabako. Hey!
Ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu,
Kwa kweli tukuze tu Mungu wako.
si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, wema wako Yesu,
Hey!
Mwisho kali za 2022, nitasimama kwenye munara nione lile atakalolitenda. Ulikuwepo huo wimbo? Twende, tulisimama mahali petu. Walitaka kututoa tukasimama, walitutaka kututoa kwenye biashara tukasimama. Nakwambia tunaenda na nguvu. Haleluya, twende.
Nitasimama kwenye mnara nione kile utakachokitenda Yesu.
Aya, come on, hey,
Nitasimama kwenye mnara nione vile atakalolitenda.
Nitasimama kwenye zamu yangu nione kile utakachokitenda Yesu.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Nione Oh, nitasimama kwenye zamu yangu nione kile utakachokifanya Yesu.
Nitasimama kwenye mnara kile atakalolitenda.
Nione Oh, nitasimama kwenye zamu yangu nione lile utakalolitenda Yesu.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Oh, nitasimama kwenye zamu yangu nione lile yawe utakalolifanya Yesu.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Oh, nitasimama kwenye zamu yangu nione lile utakalolitenda Yesu.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Oh, nitasimama kwenye munara nione kile utakachokitenda Yawe.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Yesu. Oh, nitasimama kwenye zamu yangu nione lile utakalolifanya Yawe.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Oh, nitasimama kwenye zamu yangu nione lile utakalolitenda Yesu.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Hata sasa nitasimama kwenye zamu yangu nione lile Yawe utakalolitenda kwangu.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Nitasimama kwenye zamu yangu nione lile Yawe utakalolitenda Yesu.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Makofi na vigelegele. Wangapi wamemwona Bwana 2022? Wangapi wamemwona Bwana 2022? Nimemwona. Wangapi wamemwona Bwana? Nimemwona mwenzenu. Makofi na vigelegele kwa
Piga makofi kwa Bwana.
Kama umemwona Bwana, piga makofi kwa Bwana. Ribo somo. Yekateni. Hey.
Oh, nimemwona.
Ilikuwa ni ngumu sana,
Anapendeza.
lakini bado nimemwona Bwana.
Nimemwona.
Twende twende tu,
Anapendeza.
sijamchukia Bwana.
Nimemwona.
Ah, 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 ah.
Anapendeza.
Kidole juu.
Nimemwona. Anapendeza.
Rahisi.
Haikuwa rahisi.
Ni nani aliyekufikisha hapa? Ni mkono wa nani? Ni mkono wa nani? Ni mkono wa nani? Haikuwa rahisi. Jamani, haikuwa rahisi. Januari, February, March, April. Hey, wengine walitakiwa kuishia Mei. Juni ilitaka kumaliza watu. Julai ilitaka kutumeza. Nasema Agosti ilikuwa itumalize. Septemba ilikuwa ni kiboko. Wengine walinusurika kufa Oktoba, Novemba, oh, December. One day left. Hallelujah. Haikuwa rahisi. Ule ule mkono ndio utakuingiza 2023. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh Baba. Roboko senderebetene. Tafakari mwaka wote uliopita. Angalia ni nani amekuvusha hata hapa.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Yahweh umetubeba, haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umetubeba.
haijawa
Rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu
oh, umetubeba, oh, haijawa
rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu
oh, haijawa
rahisi
oh,
kufika hapa, mkono wa Mungu
mkono umenibeba,
Ni kweli, ni mkono wa Bwana uliotubeba, ni mkono wa Bwana uliotubeba, ni mkono wa Bwana uliotubeba, ni mkono wa Bwana.
hallelujah,
Kama Mungu asingekuwa nasi, oh, ni Yesu peke yake aliyetuwezesha. Ni Yesu peke yake. Hata 2023 tunaingia, tuna uhakika, tunamjua anayetuwezesha ni Yesu peke yake. Oh! Tinindilimizo mama.
Amenipa neno la kuingilia mwaka. Bwana asifiwe. Kuna mlango unafunguliwa wa kuingia mwaka mwingine, lakini lipo neno kwa ajili yako. Asubuhi hii Mungu amenipa ujumbe ambao utaingia nao katika mwaka unaokuja. Ni Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako wewe unayenisikiliza saa hii. Nasema ni Mungu anaongea na wewe. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Anasema, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kuna mlango unaitwa 2023 umefunguliwa kwa ajili yako. Mpigie Mungu makofi. Kuna mlango umefunguliwa mbele yako. Kuna mlango umefunguliwa mbele yako. Nasema umepewa fursa ya kuingia 2023, ijapokuwa una nguvu kidogo. Anasema tazama, kwenye huo mlango utakuta vitu gani? Nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, lakini wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Nakwambia kuna watu wamejichanganya ndani ya kanisa, wanasema uongo kwa ajili yako, wanakunenea mabaya, wanakupiga vita usiku na mchana. Nasema mlango ulioko mbele yako utawafanya wasujudu mbele yako, watasujudu mbele yako. Nakwambia watasujudu mbele yako, watasujudu mbele yako, kwa sababu ya huo mlango ambao uko mbele yako. Kuna jambo la kufanya. Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Nakwambia mwaka unaokuja una majaribu mabaya kuliko uliowahi kuyaona, lakini kwa sababu umelishika neno, haleluya, kwa sababu umelishika neno, watakaoshika neno ndio watakaostahimili 2023. Haleluya. Anasema yeye ashindaye, anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Simama kwa miguu yako. Nasema kuna kitu kiko mkononi mwako, kuna mtu anataka kunyang'anya, kuna karama unayo. Nasema kuna mtu anataka kunyang'anya. Sema naishika katika jina la Yesu. Yeyote anayetaka kunyang'anya nilicho nacho nakishikilia kwa jina la Yesu. Kemea. Kuna watu wanataka kunyang'anya neema yako. Kuna watu, nasema sio mapepo, sio majini. Kuna watu wanataka kuchukua hicho cheo chako. Kuna watu wanataka kuchukua hiyo nafasi yako. Shikilia katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Nasema ukishikilia sana hiyo ndoa yako, ukishikilia sana hiyo biashara, ni Mungu
Yes,
Nemesenderevesa. Hayo maono ulionayo ni Mungu amekupa. Hayo maono ulionayo ni Mungu amekupa. Shikilia, shikilia. Nasema kuna watu wanataka kuyachukua. Nasema shikilia, shikilia, shika sana ulicho nacho. Kuna mtu anataka kunyang'anya. Kuna mtu nasema shikilia, usikate tamaa, usivunjike moyo. Shikilia, shika sana. Nasema shika sana. Hayo mambo Mungu aliyokuambia Shika sana, asije mtu akakunyang'anya. Mungu atakupa taji kutokana na mafunuo aliyokupa. Mungu atakupa taji kutokana na kusimama kwenye kusudi. Mungu atakupa taji kutokana na kila alichokuambia fanya. Rapasakata ropokotenikata. Shika sana, shika sana, shika sana. Kuna watu wananyang'anya, kuna watu wanataka wachukue hilo duka, kuna watu wanataka waichukue hiyo nafasi ya kazi, kuna watu wanataka wachukue repekita hayo maono ulio nayo. Wanakufuatilia tu, wanasikia unavyoongea ongea, wanataka wayachukue. Shika, shika, shika kwa jina la Yesu. Sema nakamata maono yangu siachii. Nasema ufunuo Bwana alionipa siuachii. Sema nashika, nashika sana, nashikilia sana. Kuna taji imeandaliwa kwa ajili yangu, kuna taji mbingu imeiandaa kwa ajili yangu. Shika, shika, haijalishi wamenipiga kiasi gani, sitayaacha maono niliyopewa na Mungu wangu, sitaacha kile nilichoitiwa na kishikilia. Wanapiga, nashikilia, wananisema, nashikilia, wananikatisha tamaa, nashikilia maono ambayo mbingu imenipa, nashikilia. Haijalishi milima na mabonde inakuja, shika sana. Nasema wamo wa sinagogi la shetani, wapo waliotumwa kukusonga, wanajiita Wayahudi lakini sio, wanajiita wameokoka lakini sio, wanajiita watumishi lakini sio, ni pando la shetani. Nasema shika, asikukatishe mtu tamaa. Shika ulicho nacho ni cha thamani, ndio maana mawe ni mengi. Ulicho nacho ni cha thamani, ndio maana unapigwa kila kona. Shikilia, shikilia mama, shikilia baba, asije mtu, asije mtu, nasema asije mtu akakitwaa. Iko taji kwa ajili ya huo uimbaji ulionao, iko taji kwa ajili ya hiyo huduma ulionayo. Nasema wanataka wakutoe kwenye kusudi uliloitiwa. Wengine ni wa sinagogi la shetani. Usifikiri wote ni wapendwa, usifikiri wote ni washirika, wengine ni washirikina. Nasema shika, shikilia hicho ulichopewa, hayo maono aliyokupa, hilo kusudi ulilobeba, shikilia. Wapo, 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 hawako mbali, mko karibu nao. Shikilia, shikilia, shikilia. Baba, Baba, robokosete rimandorobosa osopotonokata rebosete riboko. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni. Sema sitatoka, sitatoka. Mimi ni nguzo katika hekalu la Bwana. Mimi ni nguzo katika hekalu la Bwana. Sitatoka. Mimi ni nguzo katika hekalu la Bwana. Sitatoka. Nimeshika sana nilicho nacho. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. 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 Ni Ijumaa ya mwisho. Ni Ijumaa ya mwisho kwa mwaka huu 2022. Huo ndio ujumbe Bwana amesema nikupe. Mlango wa 2023 tayari. Umelishika neno la Bwana, unaingia. Lakini shika sana ulicho nacho. Nasema shika sana ulicho nacho. Mwaka 2023 ni kwa ajili ya makomando wanaolishika neno. Shika sana ulicho nacho. Haleluya. Ropokopoko sakata. Wewe ambaye bado hujaokoka, hakikisha unaingia mwaka ujao na Mungu aliye hai.
Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninamshika Yesu aliye msaada wangu. Amen. Baba Mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, waone watoto wako tumekuwa nao Morning Glory tangu mwanzo mpaka tunapomaliza. Oh, ingawa ni kwa nguvu kidogo, bado wamesimama na neno. Waongezee mwendo Bwana, wawezeshe Baba kuingia huu mwaka, huu mlango uliofungua. Mwaka ni lango, mwaka ni lango, umebeba mambo yake, una vitu vyake. Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Mtakatifu, bila wewe hatuwezi chochote. Ni katika jina la Yesu na wakabidhi hawa makutano mikononi mwako Bwana, asiwepo hata mmoja atakayekosa kuingia kwenye hili lango, akaingia na ushindi mkubwa, akalifanya kusudi ulilomwitia, kusudi ulilomwitia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana, nabariki na matoleo yao na sadaka wanazokuletea Bwana, zibarikiwe na milango yao ikawe wazi daima. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen.